Kumekuwa na wasiwasi wa Nabi yuko mwishoni mwa msimu na mkataba wake aliongeza ni wa mwaka mmoja. Kumekuwa na tetesi kwamba anaweza akaondoka baada ya msimu kumalizika kutokana na ubora ambao ameuonyesha akiwa na Young Africans. Hiki kitu kinawezekana namna vipi Yanga waruhusu kuweza Nabi aweze kuondoka?
Kwa tetesi, maana hizi ni tetesi tunazozizungumza.
Tunaelekea mwishoni mwa msimu.
Yes, tetesi ambazo zipo ni kwamba Nabi anatakiwa na klabu ya Esperance de Tunis. Na tayari walikuwa wamepenyeza penyeza viofa vyao na nini, lakini target kubwa ilikuwa ni kumtaka Florent Ibenge ambaye yuko Al Hilal Omdurman. Yes. Kwa hiyo walikuwa wako kwenye hizo, wakimkosa Ibenge wampate Nabi. Lakini kwa taarifa za chini ya kapeti tukiwaibia kidogo watazamaji wa Mwamba 5 ni kwamba Nabi yeye mwenyewe hayuko tayari kuachana na Yanga kwa sasa. Yani amesema pamoja na kwamba mkataba wake pia unakuwa unaelekea ukingoni, lakini yuko tayari kupokea ofa ya mabosi wake wa sasa hivi tofauti na klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo bado Yanga wana advantage ya kuweza kukaa na Nabi kwa muda mrefu endapo kama watasikilizana na tayari kocha mwenyewe ameshaonyesha utayari wa kuendelea kubaki Yanga.
Na sababu inawezekana ni ipi ya Nabi labda kukataa ofa zingine kuendelea kusalia Young Africans?
Unajua makocha wengi au viongozi wengi au wasimamizi wengi wanapenda kutengeneza zile legacy, yani anakuwa anaweka kama historia fulani. Unajua Nabi hapa alipoifikisha Yanga mpaka sasa hivi kuna mpaka hizi timu zingine kubwa zimeanza kumuona. Maana yake kuna vitu ambavyo wamevifanya ili kuweza kufikia pale. Timu ameitengeneza yeye mwenyewe kwa muda fulani mpaka ameweza kufika nayo pale. Kwa hiyo anajua akitoka pale akienda kwenye timu nyingine maana yake anaenda kuanza na moja. Ile historia aliyokuwa ameiweka huku inakuwa inabaki pale, yani ndio inakuwa imeishia pale. Sasa na yeye Nabi anatamani kuendeleza pale alipofikia. Yani kwa sababu yuko na Yanga sasa hivi, na Yanga sasa hivi inaelekea finali. Kama wakifanya vizuri leo Yanga wanaelekea finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo ni historia nyingine ambayo anaenda kuitengeneza. Anajua kabisa kwamba kwa wachezaji hawa, kwa hapa nilipofika, msimu ujao anaweza kafanya makubwa zaidi kwenye klabu bingwa, kwa sababu tayari ameshatangazwa bingwa kwenye ligi ya Tanzania NBC Premier League. Kwa hiyo tayari atakapo ni mshiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu ujao ya CAF. Kwa hiyo anaamini anaweza kafika mbali na Yanga ambao tayari ameijenga mwenyewe, amesajili wachezaji wengi alikuwa anawataka na anajua anaishi nao vipi, anawatumia vipi kulingana na matakwa yake. Ni tofauti na sasa hivi akienda kwenye timu nyingine mpaka aanze kuzoea mazingira, awafahamu wachezaji, atengeneze chemistry, inamchukua muda. Yawezekana akatoweka kwenye ramani ya mpira wa Afrika kwa muda fulani mpaka aje ajipate tena, inakuwa imechukua muda mrefu. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekaa amejitathmini, akaona kwa Yanga ilipofikia sasa hivi ni hadhi kubwa, kutoka timu ya 70 na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwenye viwango vya CAF Yanga ni ya 9. Maana yake amefanya kazi kubwa tayari, Yanga imeshakuwa ni timu kubwa. Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye timu kubwa unataka tena uende kwenye timu kubwa nyingine ipi? Kwa hiyo yeye mwenyewe amesha compare kabisa kwamba okay, kama Yanga sasa yuko top 10 ya vilabu bora Afrika, tayari ni timu kubwa, naenda wapi kutafuta nini? Nikae na timu yangu ambayo nimeshaitengeneza na nimeizoea na mazingira nimeyapenda na tunashirikiana vizuri na viongozi wa klabu, mashabiki, fan base ya kutosha, anafurahi, ana enjoy. Unajua kuna timu zingine unaweza ukatoka usikute ile cloud ya mashabiki kwa Yanga ikawa yani ile timu ukichanganya mashabiki wake labda wawe zaidi ya mara 5 ndo unapata mashabiki wa Yanga. Sasa yeye Nabi amezoea kila kiwanja anachoingia anakuta nyomi la kutosha. Kwa anafarijika kuona kumbe ni timu ina mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa na watu wengi na ni timu ambayo imefanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Kwa hata yeye mwenyewe pia anaendelea kutengeneza historia yake na timu ya Yanga kwa sababu tayari ameshaona matunda ya kile alichokipanda.